So guys, we have woken up to a very unfortunate situation at Utumishi Girls, which is in Nakuru, whereby we had a dorm fire that has killed over 16 girls. And you know what baffles me is how this government reacts or behaves to such matters. Because tell me why a whole cabinet secretary of education, shule imeungua, watoto wamededi, but he had to pass by an emergency breakfast at Safari Park before he could take a chopper to go and assess the situation. Our children are dying, but the priority of a whole cabinet secretary ni kupitia Safari Park, achukue samosas na sausage, ndio aende angalie watoto. It's worrying, it's baffling, it is, I don't know, it's saddening. It is, at surely, kitu kama hii imehappen, hata president hajatoa statement, amenyamaza. First lady wako na national breakfast prayer State House. Our children are dying.
Need to know the information. This morning I've been here. You're not telling us anything. I want to know where my daughter is. Almost it's now midday. It's now midday. Since morning. Please. Give me a break. Yeah. Let me check whether my daughter is among the dead. Excuse me, madam. Just tell me my daughter is among the dead. I'm at which hospital. Period. Stop lecturing me.
Hapana, hii nchi hapana, kuna vitu zina happen mbaya mbaya. Yaani tutaletewa Ebola, hiyo nayo tuko guaranteed. Haya, leo asubuhi watoto wamechomekea Utumishi Girls Senior School, na bado kuna watu mahali wanaomba. Kuna watu wameamka asubuhi mapema kwenda kuomba huko Safari.
Halo, halo. It is so unfortunate that we lost 16 girls in a fire today at Utumishi Girls Academy. We as Tendrons cry with Utumishi Fraternity. Poleni sana.
Welcome back to our YouTube channel. So first of all, let us just agree that there's something that is going on in our country which is not okay, which is not right, which is there's just something. Kwa sababu what is happening to our children, what is happening to our small sisters, what is happening to our small brothers? We mara oh, they are being wanapotea each and every day and they are being found dead. On the other side tena kuna there's so much things that are happening at the same time mpaka unajiuliza we? At the same time tena tunasikia sijui country sijui tunafaa tukaribisha watu wa Ebola. Yani like what is happening to our country? What is happening to our nation? Actually we need prayers bwana. So today manze, in the morning there was news manze may happen. There's the tragic manze, tragic news may happen manze at Utumishi Girls Secondary School. Our girls manze, shule yao ilichomeka na unfortunately we have lost more than 16 kids, which is very unfortunate. Manze unajua there's nothing hard for a parent like to lose a kid manze. It's a big thing. Where? It's bad guys, it's bad. And there's just something that is not up, is not cool that is happening to our kids, to our small sisters and brothers. So I want us to listen to more reaction with Kenyans, then we'll come back and talk more. Well, it's very sad. Don't forget subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel. So let us listen to Kenyans' reaction on the same.
Having worked at the morgue for a number of years as a loss and grief therapist, safe to say that there's some level of pain that losing a child makes a parent get to that we can never understand. Yani mzazi, a mother, a father who's lost a daughter or a son, pain yao inakuwaga tu a different level yenye hatuwezi understand. Yani sisi wengine ni impossible kusema tuna understand the kind of pain these people go through, a parent goes through when they lose a child. And for us to see kenye imehappen hiyo shule Utumishi leo maze, ni crazy that wasichana 16, mzazi alipeleka mtoi shule, kuna mtoi anamaliza shule, mzazi ameekelea, amechukua loans, amefanya all that, and then suddenly anapata tu news that mtoi wake amededi. So it's crazy, and all you can do mazee is pray to God that awape tu grace, yani, na a lot of strength, because that kind of loss is, it's unimaginable yani. So condolences to parents and the families of those kids wenye wame pass. Yeah man, and Tuombeane walai, let's pray for our country. Ni trying times. Watoto wanakufa sana, wanawake wanauawa sana. It's crazy, watoto wanapotea. Tuombe wadau.
Nilipigiwa simu kitu saa 10 ya usiku na anti yangu, akaniambia kuna moto Utumishi Girls, nikuje niangalie mtoto wake. Nimeweza kufika na tukaambiwa tupange line pale ndani, na wakati tulipanga line kulikuwa na wasiwasi mwingi sana, kwa sababu tumekuwa tumesikia watoto wengi wamekufa na wengine wako hospitali. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri, na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa 6 ya usiku na yeye alikuwa dormitory ama nini ya chini na kuna ya juu. So wakati alikuwa dormitory ya chini, matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani. Na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili, kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na manusura wengi. So ningeomba hizi sheria zifuatwe, na zaidi nasema pole kwa wenye wamepoteza watoto wao na wengi wenye wako hospitali, na wenye wamepata watoto tunaomba muombe hao wengine na tudumishe amani. Ningeomba serikali pia ichukulie hatua kali ama kuna uteketevu wote wa sheria ama kuna chochote kenye kilichangia hii jambo na ni human made, naomba serikali ichukulie sheria.
Naomba nikuulize swali, pengine ule mtoto ambaye
Naam. Hali yake iko mzuri, lakini ako panic although amevunjika mguu, na tunaomba Mungu, naona watapelekwa hospitali saa hizi. Naam.
Ni ujumbe gani umesikia wakipewa na wao wenye shule, wenyeji wa shule wanawaambia nini?
Wenye shule hawajaongea bado, tumeambiwa twende pale kwa field, watatoa statement pale kwa field. Hawajatuongelesha, wamesema yeyote mwenye amepata mtoto wake waende pale kwa field. Na wenye wako, kuna wazazi wamefaint sana pale ndani, kuna watu wa Red Cross lakini idadi iko chini sana. Ningewaomba kama kuna watu ambao wanasaidia kama Red Cross waongezeke, ndio waweze kufanyia hawa wazazi first aid.
Labda mtoto wako ameweza kukuambia hiyo dormitory ilikuwa na watoto wangapi?
Hajaniambia kwa sababu walikuwa confused, lakini yeye alikuwa dormitory ya chini, kuna ya juu.
Manze, my heart goes out manze kwa wasee wote wenye wamepoteza life yao Utumishi Girls Academy manze. Na imagine manze, kama ingekuwa mimi ningekuwa na sister yangu ako huko, ningefanyaje? Ningekuwa na feel aje sahi? Hai. Manze, my heart goes out to them manze.
Nataka niambie Wakenya, hii serikali ya Ruto mpaka wisdom hainaga. Hata si wisdom, they are so uncaring, so unbothered by the sufferings of Kenyans. Today, there was a fire tragedy in Utumishi Girl Academy in Nakuru, Gilgil. And a number of students, a score of students have died. Wengine wanasema ni 10, wengine 16, so many, and others have been injured. Kuamkia usiku wa leo. I want Kenyans to remember that when Solai Dam happened, because that's my home area in Nakuru, it happened around the same time. But 6 a.m. in the morning, the entire government machinery ilikuwa kwa ground to assess the situation, to be there with the Kenyans, to tell them it's okay, to tell them we'll investigate. The Kenyans wakakuwa na hiyo confidence that the culprits will be brought to books, and wakapata a shoulder to lean on. Saa hizi Utumishi Girls Academy fire imebroke. A number of children have died. But do you know what? Ruto na vikaragosi wakora wote ati wako na breakfast meeting. Ati they have a national prayer breakfast meeting. Yesu siku moja hata aliuliza, what is important? Akauliza Wafarisayo, kwa sababu this is a government of Wafarisayo. Punda imeanguka mtoni kwa shimo, alafu unaenda kanisa, what comes first? Mfarisayo akasema wacha twende kwa kanisa, because they were hypocrites from the word go. Yesu akasema no, kwanza enda utoe punda yenye imeanguka kwa shimo. That's what this government is all about. Hiyo national breakfast, waende wakule hiyo breakfast, haingesimamishwa because washaandika that hiyo breakfast itatumia 10 billion na 8 billion zinaenda kwa Ruto.
Hiyo ndio the most important thing. I'm telling you, if you don't have eyes to see how uncaring, how not even caring, wisdom, hawa watu wanaga, even the heart hawanaga. The heart hawanaga, my friend. That is the same reason you saw them. Wakenya wanatolewa kwa damu, wamefungwa na magunia, wamekatakatwa. Wanaenda wanunua suruali mpya sijui wapi Gikomba. Wanakuja wanaweka hapo, wanaletea Kenyans that this is the culprit. After 2 weeks, mtu ameua.
It's so unfair manze, things like this happening at the same time in our country bana. Yani you ask yourself so many questions, by the way. But regardless manze, we send our deepest condolences from Mr. J Updates to the family of those people that lost their life, or even the family that their children have been injured manze. We send our deepest condolences to them, and we say sorry to the families that have injured their children. Manze ni mbaya. Unajua, like the last time we had a school ilichomeka, it is a long time ago. Vitu kama hizi ni kama ziliishanga show manze. Sasa kitu kama hii ikifanyika, the last time ilikuwa ni ile ya, was it there was a school there around Kibera there yenye tulisikianga ilikuwa tragic pia, but yeah, this one is so sad. Kenyans are mourning. So everyone is mourning manze. Hapo tuko comment section tu unaweza eka tu nini ya RIP, just write RIP or just write post, put a dove there to show that you're together in this. Otherwise, so our condolences to the families manze, we are together in this. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this video.